Mtazamaji wa KM Media5, nafikiri leo tumepata wakati mzuri kabisa, japokuwa mambo ni mengi na harakati ni nyingi, lakini tumepata kumtembelea brother JM kwa muda mfupi. Huyu ni mwanaharakati lakini vile vile ni designer, ni stylish, ni mtu ambaye anafanya vitu vikubwa nchini Tanzania, lakini pia na products nyingine zinatoka nje ya nchi ya Tanzania. Brother, vipi hali?
Nzuri, mambo vipi?
Kwema?
Kwema kabisa. Niambie.
Safi kabisa. Mimi ni mmoja ya mtu ambaye ninavutiwa sana na kazi unaoifanya. Idea ya kuingia kwenye swala la fashion lakini na suti specifically ilitoka wapi?
Idea hii yani kuingia kwenye swala ya ubunifu ni hiyo naweza kusema ni kipaji kutoka kwenye damu.
Ubunifu.
Ya, ni kipaji cha kuzaliwa.
Ni kipaji cha kuzaliwa.
Ya.
Lakini tukiingia kwenye reception pale, kuna baadhi ya picha tumemwona Mwalimu Nyerere, lakini vile vile tumemwona viongozi tofauti tofauti. Umeona? Kwako wewe wanakuinspire nini kulingana na kazi unayoifanya?
Ya, unaona wale wanaona hapa ni viongozi ambao wametuongoza katika nchi yetu ya Kiafrika. Ndio maana ni watu kwangu ni watu muhimu ambao wameniinspire sana, ni watu ambao wametuongoza wakatupa amani, wakatulinda katika nchi zetu za Kiafrika. Ndio maana umeona nimewaweka pale kwa sababu ya ile kumbukumbu ya kuwa nawaangalia. Ya. Nikiwaangalia mimi pia wanani-inspire.
Ni mmoja watu pia wanakuinspire.
Ya, kwa sababu natamani niwe kiongozi wa ubunifu kama, yani niwe kama wao, niwe kiongozi wa ubunifu, yani kiongozi wa ubunifu yani. Siko naelewa?
Nakuelewa. Inawezekana ikawa wao wapo ni viongozi katika engo yao, lakini kwako wewe ni uongozi katika engo ya ubunifu.
Kwenye ubunifu.
Lakini una ubunifu uko vizuri.
Kwenye ango ya ubunifu niwe kama wao. Niwe kama wao. Ndio maana unaona nikiwaangalia wanasema natamani kuwa kama wao viongozi.
Ratiba yako kwa siku ikoje? Maanake ni very busy guy.
Ya, ratiba iko busy, so niko mimi ni mbunifu, nina kazi nyingi ya za wateja tofauti kutoka pembe zote nne za dunia. Yeah.
Aina gani ya wateja ambao kwa wewe kufanya nao kazi very excited, japokuwa una pick everyone, lakini kwa wewe yupi ambaye wa aina gani ambao wewe wanakufanya hata ile kuchoka kwa kazi kidogo wanakuinspire na kuweza kufanya kazi kwa bidii zaidi?
Aina ya wateja ambao wananifanya nichoke. Nichoke au wanaonichosha.
Kuna wengine ni wasumbufu wateja wapo.
Yeah, wateja wanaweza, wateja wasumbufu ni wanawake.
Wateja, brother.
Wanawake ni wasumbufu, ya. Kazi za kiume hazina usumbufu. Wanawake kazi zao ni ngumu kidogo, zina usumbufu.
Kwenye upande wa designing au kwa upande wa kuhandle pressure yao?
Kwa upande wa fitting.
Fitting.
Yeah, kwa upande wa fitting wanawake ni wasumbufu kidogo, yeah.
Mmoja kati ya watu ambao unafanya nao kazi sana, tumeona Wema Sepetu ni mmoja ya mtu ambaye na chemistry nzuri. Sijajua kwamba tayari ashaiweka katika rank ambayo kwamba hii line yangu kwamba designer huyu na au ni mtu ambaye nafanya naye kazi tayari ananipa kile ninachokihitaji, au kwamba ni yale mahusiano ambayo ya muda mrefu kuungana na wewe kumdesignia kazi zake na yeye ku appreciate kazi zako mpaka kusustain hiyo muda kwa muda mrefu, au ni kitu gani ambacho kinachowa bond kwa muda mrefu?
Ya, Wema kitu ambacho kinatubondi, Wema nafahamiana naye mwaka na miaka 10 na toka nimefahamiana na Wema. Miaka nyingi, na Wema ananifahamu, alafu alinisupport sana pia kwenye kazi zangu. Kwa hiyo mwisho wa siku tuna bond kubwa sana. Ni mtu ambaye tumefanya kazi nyingi. Kwa mwisho wa siku kwenye mambo ya masuala ya suti, yani ya ni kama anaweza kashona suti kwa nani tofauti na kwangu.
Yaani ukitengeneza suti zinanyoka papa.
Ya, au ni kwa mwisho wa siku suti, kuhusu suti ni Wema nitakwambia tu ni JM. Kuna bond kubwa ya upendo, ya kusapotiana ipo katikati yetu. Ndio maana unaona kila siku ukitaka suti, suti ni JM, suti ya Wema ni JM, suti ya Wema ni JM.
Lakini suti ya Wema ni JM, lakini vile vile hata brand ya JM usimamizi wake ikiwa kuongozwa naye Papa, unaonekana ni mtu wa Mungu.
Yeah.
Mungu ana nafasi gani kulingana na kazi yako pia?
Yaani Mungu ana nafasi kubwa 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 sana kwenye kazi zangu. Yaani nafasi ya Mungu ni kubwa sana. Juu anayefanya JM aonekane kama JM ni Mungu kwanza. Yeah. Na mimi mwenyewe nimeokoka, nampenda Mungu, nampenda Yesu Kristo.
Yeah.
Nadhani kwenye page yangu naonaga tag zangu nyingi ni za Mungu. Kuna muda ukiona kuingia page yangu utakuta ni Mungu ndio yuko mbele.
Ukifanya kazi yoyote, naona hata sounds ambazo zinatumia ni either inspiration, lakini vile vile na motivate, lakini mambo ya Mungu.
Yeah, mambo ya Mungu kwangu ni kubwa sana. Yaani mimi Mungu yuko kwenye damu, yani unajua kuna watu ambao wanamwamini Mungu lakini Kuna watu wengine wanaamini Mungu, lakini mimi nahisi namwamini Mungu zaidi ya watu wote duniani ninavyohisi. Kwa mimi najiona ni namba moja ya kumwamini Mungu duniani.
Namba moja.
Mimi ni namba moja duniani. Najionaga mimi ni namba moja, yani ni shabiki wa Mungu namba moja. Shabiki wa Yesu Kristo namba moja.
Au Mungu kakutoa sehemu ambayo wewe mwenyewe kukaa ukifikiria unasema kweli huyu ni Mungu.
Mungu amenitoa mbali, amenipa jina, ameniheshimisha, everything is God. Yeah, Mungu ni ndio kipaumbele changu ni Mungu. Yeah.
Familia na kazi una maintain vipi muda?
Na maintain muda kwa sababu familia najua kabisa kazi ndio kwanza. Bila kazi familia haiwezi kula.
Familia ikasurvive vizuri.
Yeah, kwa hiyo familia yangu inanielewa tu. Baba yetu iko busy anafanya kazi. Kwa muda ambao napata muda wa kukaa nao, nakaa hata ikiwa dakika 10, 20 nakaa nao, lakini sana niko busy na kazi. Yeah.
Neno la mwisho tumalizie kwa sababu you very busy guy, lakini una neno gani kwa Mama Samia? Tunaelekea kwenye michakato mingine.
Mama Samia ni mama yetu, nampenda sana, ametuongoza, ametupa fursa nyingi, anaongoza nchi yetu ya Tanzania vizuri. Kwa kweli yule mama Mungu azidi kumuweka na kumbariki sana sana sana.
Mi nafikiri hatutakuchoka, nafikiri tutakuja kutembelea next time. Nafikiri sisi ni watu wa KM Media 5, nafikiri unatuelewa na tutaendelea kuendelea kwa sababu brother, kazi unayoifanya tuna appreciate, lakini vile vile ni mfano wa kuigwa kwamba chochote tunachokifanya lazima umweke Mungu mbele, lakini vile vile kujituma. Tunaona unajituma, tupo kwenye interview calls zinaingia za kazi, watu wanakusubiria wateja kulingana na kazi zako, suti zako ziko fantastic, fitting nzuri, umeona.
Yeah. Ndio.
Nafikiri ni sehemu ambayo mojawapo, sidhani kama Bongo kuna mtu ambaye anaweza kapita katika mikono zaidi ya JM.
Yeah, tuko wengi, sema tu ni ile neema ya Mungu kidogo inanifanya watu wengi.
Ni neema ya Mungu, bado still Mungu yuko mbele.
Yeah, neema ya Mungu inafanya watu waendelee kukubali kazi zangu na wanavutiwa na kazi zangu. Ni zile neema ya Jesus, neema ya Mungu, neema ya Yesu Kristo. So Jesus is everything. Kwa hiyo nitaambia tu watu, kila anayefanya kazi hizi aendelee kumwabudu Mungu, kumweka Mungu mbele zaidi zaidi, isiwe ya kujaribu. Kumweka Mungu zaidi, mbele zaidi itakufanya kazi zako ziwe na mvuto wa tofauti kama kazi zangu. So naambia watu, hata wewe pia, wewe vile uko pale kwa kazi zako ambazo unafanya mic hivi, ukiwa na Mungu, Mungu atamaa, yaani watu watakutafuta wewe wafanye interview. So wewe utatafuta watu. Natamani nifanye interview na mtu fulani. Nataka nifanye interview na mtu. Leader uko wapi? Nataka nifanye interview. Kama ukimweka Mungu mbele, kwa mikono yako itakuwa na power, itakuwa na baraka, itakuwa na kibali.
Baraka.
Kwa hiyo mtu anatamani umfanyie interview ili apate kibali. Ndio kama mimi mtu anatamani kuja kuvaa suti zangu ili apate kibali kwa Mungu. So suti zangu zina kibali, zina neema.
Sio kwamba just cold dressing to, lakini kuna kitu cha ziada.
Yes, ndio mikono yenye neema ya Mungu ikigusa kitu, kitu kinabarikiwa. Siku naelewa hicho kitu.
Nakuelewa.
Yeah. Kwa hiyo suti zangu mimi zina neema kwa sababu zinaguswa na mikono ya mtu ambaye ni msafi, mtu ambaye anamwamini Mungu, mtu ambaye anasali. Sawa, hata wewe ukisali, ukimwamini Mungu vizuri, lazima kazi zako zitakuwa na kipaumbele duniani. Kila mtu atakutafuta.
Mimi nikushukuru sana brother.
Yeah. Karibu sana, Mungu akubariki.
Nashukuru sana na nimejifunza kitu kwamba chochote unachokifanya lazima tumweke Mungu mbele.
Yeah.
Kwa chochote unachokifanya.
Chochote. Mweke Mungu mbele sana, sio kidogo, sana.
Mimi yani priority ya kwanza ni Mungu, si kitu kingine.
Ni Mungu. Yeah. Sio kitu kingine.
Bana, mimi nikushukuru brother JM, lakini vile vile niwashukuru watazamaji wa KM Media 5. Unaweza ukaingia kwenye Instagram yetu kaandika KM_media5, lakini unaweza ukaingia YouTube kaandika KM Media 5. Tupo JM Collection. Nafikiri a lot of shoes they here, perfect suit fitting. Nipo na mtaalamu yuko hapa na tunaendelea kupata wakati mwingine na mwingine, nafikiri tutakuja kukupatia bashasha.
Yeah.
Nashukuru sana brother.
Yani nikiwa free, karibu, karibu sana na Mungu awabariki sana.
Nashukuru sana brother.
Karibu sana, karibu sana.